Online TV.
Dhamira ya CCM bado ipo pale pale kuhakikisha haishiriki siasa za mti kwa macho, piga ni kupige, na ama watu kuhasimiana kwa sababu za kisiasa. Hivyo tunawahimiza wanasiasa wenzetu kufungua milango ya utengamano, maelewano na siasa zenye mashiko na mantiki kwa mustakabali wa taifa. Tunamshukuru mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa kazi nzuri inayoendelea hivi sasa ya kusimamia serikali kwa kiwango cha ustadi wa hali ya juu. Na sisi kwa upande wa chama tunaahidi kufanya siasa safi zenye mashiko na upeo na kubeba mustakabali mwema wa taifa katika kuwaunganisha Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyao. Hili la madiwani sijui huko nini na ugomvi, niseme Chama cha Mapinduzi kina kazi ya kusimamia serikali kutekeleza ilani yake ya uchaguzi. Ni kweli nimeona kumeanza kuibuka vitendo vya baadhi ya mabaraza ya madiwani pamoja na watendaji kuanza kunyukana hadharani na kuonyesha tofauti zao. Hili jambo halikubaliki. Nitoe onyo kwa wale wataothibitika kuwa vinara wa uchochezi na uanzishaji wa vurugu kwenye maeneo mbalimbali. Tunategemea mabaraza ya madiwani yamepewa dhima kubwa na watendaji kwenye halmashauri zetu wamepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha wanasimamia na kutekeleza utekelezaji wa ilani kwenye maeneo yao. Tabia ya kuanza kunyoshiana vidole, kusuguana, kuvutana na wengine wanasema kuumbuana, sio tabia ya kiungwana. Tuna mifumo yetu ya ndani ya kumaliza changamoto kwenye kila wilaya. Sisi tumekaa kwenye wilaya hizo, na bahati nzuri hapa nina timu kubwa ambayo imekaa kwanza serikalini pia kwa kufanya kazi kwenye nafasi mbalimbali. Tumekuwepo huko. Hii migogoro tunajua kwamba ina mifumo yake ya kuimaliza huko. Wakikosa star wakatoka nje, maana yake hao wameshindwa kutendea haki dhamana zao. Naelekeza kamati za siasa na uongozi wa chama kwenye ngazi husika kuhakikisha zinajikita kuchukua hatua kwa wale wanaobainika kuwa ni chanzo cha hizi chokochoko. Hatupo tayari kuona chokochoko hizi zikiendelea. Wananchi wanatutegemea kwenye mambo ya msingi. Wananchi wana matumaini makubwa na chama hiki, ndio maana wamekipa ridhaa, na sisi tuko hapa kuhakikisha matumaini hayo yanatokea na kuleta matunda au matokeo chanya. Mtu yoyote ambaye atatukwaza tutamweka pembeni ili tufike salama kwenye safari yetu. Lakini zaidi kubwa ni hili la utekelezaji wa ilani. Kwetu sisi hili litakuwa ni la kufa na kupona. Wananchi wetu wanatutegemea sana, matarajio yao ni makubwa sana. Kila mmoja aliyepewa dhamana kwenye eneo lolote ndani ya serikali hizi mbili ajue ana wajibu wa kufanya kazi ili kutimiza malengo yaliyoahidiwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia na mgombea urais ambaye sasa ndio rais, mgombea mwenza, lakini pia na viongozi wengine kwenye maeneo mbalimbali. Na sisi tunafanya uchambuzi na tutakuwa tukiziwasilisha kwenye kila ngazi inayohusika na utekelezaji husika. Nisisitize tena, zoezi la uchambuzi wa kila eneo linalohusisha wizara na ofisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya utekelezaji litaendelea. Tumeanza na hizi ambazo bado hazijakamilika kuwasilishwa, ambayo ni maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi.
Kwa yale maeneo ambayo bado tunaendelea na uchambuzi nayo, na kwa sababu tuna idara ambayo inahusika na itikadi na uenezi, hilo litakuwa ni jukumu la kila siku la katibu wake, kwa maana ya ndugu Shaka Hamdun Shaka. Yeye atakuwa kila wakati anakuja kutoa maeneo ya vipaumbele ya kila eneo au kila wizara ili kuwapatia mwelekeo wa kile ambacho ndio matarajio ya chama. Mwisho nirejee kuwashukuru sana. Nirejee kuwashukuru sana wananchi kwa kunisikiliza, lakini niwashukuru sana wanahabari kwa kutusaidia kurahisisha kazi ya kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi. Nisisitize mimi na wenzangu, kwa kuanza na naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, katibu wa itikadi na uenezi, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, katibu wa NEC organization, katibu wa NEC uchumi na fedha, na makatibu wakuu wa jumuiya za chama. Tumejipanga na tupo tayari kuhakikisha tunapeleka gurudumu hili mbele, na tutafanya hivi kwenye kila linalotuhusu, na tutahakikisha baada ya kukamilisha haya tunapeleka mrejesho kwa vikao vyetu vya juu kuanzia kamati kuu kwenda halmashauri kuu na mwisho mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nitegemee vivyo hivyo kwa ngazi ya mkoa wataendelea kushikamana ndani ya chama, lakini na kamati za siasa kwa ujumla, halmashauri kuu zao za mikoa na mikutano mikuu yao ya mikoa, lakini pia viongozi waliopewa dhamana ya kuwa makamisa wahakikishe wanapeleka taarifa za utekelezaji wa shughuli za maendeleo na ilani ya uchaguzi kwenye kamati, kwenye halmashauri kuu zao kwa ngazi zao, kwa sababu bila kufanya hivyo tutaachwa nyuma na matokeo yake ile tija ambayo tumewaahidi wananchi haitaweza kupatikana kwa wakati.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.